Omari Mbawala, nina watoto watatu. Mmoja yupo form 4, mwingine yupo darasa la 6 na mwingine yupo darasa la 4. Hivi hii mitandao ya kijamii kwa dunia ya sasa ina faida na ina athara yake, lakini hususan kwa watoto wadogo wanaosoma ina asilimia kubwa ina athara, kwa sababu kile kinachochangiwa ni kidogo kulikoni ambacho kinatarajiwa kupatikana kwa watoto. Kwa mfano, tukitumia watoto kwa mfano kama kwenye simu ama laptop na vyombo vingine vyote, maana yake asilimia kubwa, hata TV, asilimia kubwa vina hasara, kwa sababu mtoto anapokuwa anasoma, anaporudi nyumbani, hata kama akikaa kwenye TV yeye mwenyewe tu, usipomcontrol, maana yake ataenda kuangalia miziki ambayo haina maadili, ataenda kuangalia picha mbalimbali ambazo hazina maadili. Na wako watoto wengine sasa hivi wanaenda mpaka wanaingiza picha ambazo sio sahihi na wanakaa wanaziangalia. Na hata kwenye simu hivyo hivyo. Mimi kwa mfano kwangu nimeacha simu, lakini nimeacha simu zile za mezani ambazo hizi sasa hivi ambazo zenyewe zinaingia kwa mfumo wa kupiga tu, haziingia katika mfumo mwingine. Kwa hiyo kidogo inakuta na nimemwachia mkubwa, kidogo inakuta inasaidia, kwa sababu huwezi, wakati mwingine mama anaondoka, baba anaondoka, kuna shida nyumbani, watoto lazima wapate mawasiliano yao wanaporudi kutoka shule. Lakini kwenye hizi smartphone zina changamoto kubwa, kwa sababu watoto wengi wakishaingia wanapenda aingie Instagram, aingie TikTok, aingie huko Facebook, lakini ni sehemu ambazo ni hatarishi zaidi kwa watoto. Ukitaka kuamini hilo, fanya majaribio, mwanao mpe smartphone akielekea kwenye mtihani ndani ya miezi miwili tu, alafu akafanya mtihani, utajua athari atakayoipata. Maana kama alikuwa anapata labda kuanzia 90, 70, 100, lazima atashuka, kwa sababu anachokiwaza wakati ule ni kile ambacho kipo kwenye social media, hata waza kile ambacho anafundishwa. Kwa hiyo hii ni jukumu la mzazi kwanza, maana yake huwezi kuzuia watu au social media zisiwepo. Hizo pia ndio zinaleta ukuaji wa maendeleo kwa ujumla. Lakini yote kwa yote, sisi wazazi tunapaswa kuanzia kwenye umri wa mwaka mmoja mpaka umri wa miaka 18, hapa kati huo umeweza kumdhibiti mtoto kwenye matumizi ya simu kwa kiwango ambacho hakitaleta athari kwa mfumo wa kumpa vifaa ambavyo havitaleta, yani nisijui niseme nini, niseme viwango ambavyo havitaleta athari kubwa kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa mfano, ukimruhusu mtoto atumie Facebook na akaingia, hataweza kutumia vile unavyotumia wewe. Kwa mfano, kuna wengine wanatumia kwenye maadili ya kidini, wengine wanatumia katika maadili ya kusomea, wengine wanatumia katika maadili mambo mbalimbali. Lakini je, huyu mtoto atakuwa na akili hiyo? Hawezi kuwa na akili hiyo, kwa sababu mtoto ana makundi zaidi ya matatu, ambapo katika haya makundi matatu au manne, wewe mzazi unatakiwa ujue mtoto wako anaelemea kwenye kundi lipi. Na ndio maana inafaa sana watoto wetu kwenye kipindi hiki cha miaka wanapozaliwa, maana yake wamtunza mpaka miaka 18, uwe umjengea mazingira ya kidini zaidi, ili aweze kutambua kwamba endapo nitatumia mtandao wa kijamii, kitu gani kibaya, kitu gani kizuri, kwa sababu yeye ndio mwenye kuchagua anapotimiza wakati miaka 18. Lakini hapa kati mimi wanangu nimewapeleka kwenye shule za kidini, wanasoma na wanajua kibaya na kizuri. Hata mwanangu wa form 4 mpaka sasa hivi hatumii simu. Hatumii simu. Na kwa bahati nzuri watoto ni wajanja sana, huwa wanatafuta simu kinyemela, lakini nilipoigundua nikachukua nikaiweka. Kwa hiyo atakapotimiza miaka 18 tayari mimi kama mzazi nitakuwa na jukumu pia la kumwezesha kupata simu ili aingie katika mawasiliano akiwa amejua baya na zuri. Changamoto kubwa sisi pia wazazi tunakuwa tuko busy, kwa hatuwezi kuwa control watoto wetu, hatuwezi. Wenzetu wenye uwezo pia mkubwa, watoto wao wanatumia zile padi, wanawekea katuni za kufundishia, ingawa hizi katuni pia sasa hivi zina changamoto zingine, zinakuwa hazina maadili mazuri. Lakini sisi kama wazazi tuna jukumu la kuwatengeneza watoto wetu kabla hatujaanza kulaumu vyombo vya habari Hatujaanza kulaumu misimu, sijui serikali nini. Kwanza sisi wazazi, je, tunasema vipi kwenye maadili ya watoto wetu katika kuwaambia hili baya, hili zuri? Tukishasimama hapo sasa, mtoto atajua kwamba mimi ninaposhika simu madhara yake ni 1 2 3. Ninaposhika laptop madhara yake ni 1 2 3. Nikishika, sababu vitu vingi vinaharibu. Akiingia kwa atakuta kuna muziki, ataimba, mtoto anatoka shule anatembea hani, lakini mwisho wa siku tayari kitu amekiona kwenye simu. Kwa ni sisi wazazi kuhakikisha tuna control watoto wetu kuelekea kwenye mfumo wa kidigitali ambao hatuwezi kuuzuia. Kwa hiyo athari yake ni asilimia.
Kwa jina naitwa Daines Benjamin Kimati. Nina watoto watatu, wa kike mmoja na wa kiume wawili. Watoto wangu kuwasaidia katika masuala ya simu, wanapoenda shule ya saa 12, wanaporudi nyumbani wanarudi saa 1. Kwa ile saa 1 wakirudi wanaoga, wanakula, watakaa kama dakika ngapi, wakiangalia labda ni TV, masuala mengine ni ya masomo. Wakisoma kama saa 3 watoto wanaenda kulala. Kwenye masuala ya simu, watoto wangu hawapendelei kabisa simu.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza ana umri wa miaka 22, yuko chuo kikuu pale hapa Wasibu. Mtoto wangu wa pili ni wa kiume, ana miaka 17. Mtoto wangu wa mwisho anaitwa Evans, ana miaka 11, yuko darasa la 6. Kwa hiyo ina maana muda wa kuangalia TV hawana kabisa. Na sio vizuri mtoto anaposoma awe anakuja katika kwenye masuala ya simu, na wewe mzazi unamwachia tu anakuwa huru kwenye simu au kwenye TV. Sio vizuri.
Je, hawa wazazi ambao utakuta mzazi mtoto amefaulu anampatia simu kubwa pasipo kujua kwamba ina madhara, ulikuwa na maoni gani?
Yaani mimi nilikuwa naona yani hawa wazazi wanatakiwa wawe makini sana na watoto wao, kwa sababu muda wa masomo wanatakiwa muda wakirudi shuleni wawe na masomo ya ziada.